Raia. Bwana, tuwenzetu Marekani pale.
Mm.
Jana moja ya trending story ni kuhusiana na rais wa Marekani Donald Trump kuongeza nchi nyingine kwenye makabrasha yake ya kuwafungia, kuhakikisha kwamba hawaingii kabisa pale Marekani.
Mm. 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 Nchini Marekani ndio.
Sawa bwana, huku nchi takriban 7 sio zikiwekwa hapo ndani na zikitolewa ufafanuzi kwamba zitashindwa kuingia Marekani.
Mm. Mm.
Hii vipi? Mbona jamaa anazidi kuongeza vikwazo tu kwa nchi mbalimbali ikiwemo pia nchi za Kiafrika na vitu kama hivyo.
Mm. Yes, kwanza ni kwamba unajua Lupokela wazungu sio wanafiki na Trump sio mnafiki.
Mzee wa kunyosha.
Unajua Trump ananyoosha na Trump ni mtu wa kusema hii nyeupe na hii ni nyeusi. Na unajua lazima tufahamu kitu kimoja ni kwamba sasa hivi Ulaya na Marekani kuna vyama vinaitwa vyama vya mlengo wa kulia. Sawa, vyama vya mlengo wa kulia. Vyama vya mlengo wa kulia ni vyama ambavyo vinaamini katika sera za utaifa na sera za kufunga mipaka na sera za wananchi wao kwanza. Yaani ndio vyama ambavyo kimsingi vinaongoza siasa za Ulaya sasa hivi. Sasa kwa mtu ambaye anafuatilia masuala kwa mfano ya kimataifa kuanzia miaka ya 2000 mpaka miaka 2015 kulikuwa kuna wimbi kubwa la Waafrika hata nchi maeneo mbalimbali duniani kwenda katika nchi za Ulaya na Marekani kwa lengo la kuweza kutafuta fursa za kiuchumi. Sasa ukitazama wazungu wakaona kabisa kwamba kama watu wanakuja kutureplace, yani kuchukua nafasi zetu, na wanasema kwamba ile civilization, yani ule ustaarabu wa Ulaya unaondoka baada ya watu hawa kuja katika nchi yetu. Kwa sasa wanaamini katika watu wengi kuja katika nchi zao watakuja kuharibu ustaarabu wa nchi yao. Sasa ukitazama vile vile ni kwamba Trump katika kitu ambacho kilimuingiza mamlakani, Trump ameingia mamlakani katika mojawapo ya kitu ambacho alipiga chapuo zaidi ni swala zima la uhamiaji. Leo kipindi asubuhi anazungumza leo, anasema kwamba kuna watu zaidi ya milioni 30 wameingia illegal ndani ya Marekani, kwa warudi katika nchi zao.
Asubuhi alikuwa live.
Ukitazama na Trump ni mtu ambaye anakuambia bwana, wewe huku usije, kaa nyumbani kwako, jengeni nchi zenu. Alisema, amewaambia hivyo Sudani, akawaambia hivyo Somalia, Ethiopia, kaeni nyumbani kwenu, jengeni nchi zenu.
Ethiopia mpaka wakawa wanabishana nchi zenu.
Kwa nini sisi tumie fedha zetu au mje katika nchi yetu kwa lengo kutafuta fursa wakati nyinyi mnaweza kujenga nchi zenu?
Jengeni nchi zenu.
Ndio hoja ya Trump. Na ukiangalia hiyo hoja kwa kweli, yani ni diplomasia ya ukweli ya wazi kwamba huko Afrika hakikisheni mnajenga mataifa yenu. Sasa tunafahamu Marekani ni taifa kubwa na kuna fursa mbalimbali za kiuchumi.
Za kiuchumi.
Na kwa tunafahamu kwamba Marekani ni taifa pekee ambalo mtu yoyote anaweza kutoka mahali popote kuja Marekani na hata akawa raia wa Marekani.
Wa Marekani, yes.
Ni dhana inaitwa ni cosmopolitan. Yani Marekani ni taifa ambalo limejengwa katika cosmopolitan politics, yani dhana ambayo kuna watu wengi wenye asili tofauti wanaishi Marekani.
Marekani pale.
Sasa Trump ni muafidhina wa mlengo wa kulia. Wanaamini katika Marekani kwanza, na tunafahamu sera yake ya MAGA, Make America Great Again.
Make it again, yes.
Ile maana yake ni kwamba kila kitu tunachokifanya lazima tuweze kuwalenga wa Marekani kwanza. Haiwezekani watu waje kwetu, anasema waharibu nchi yetu, wachukue fursa zetu, tuwahudumie, wameharibu nchi zao wao wenyewe kwa masuala ya vita, machafuko, afu wanakuja tena katika nchi zetu. Kwa hiyo warudi kwao, hao wasije kwetu kwa lengo sisi tuweze kujenga nchi zetu. Kwa sasa kuna forum nyingi za kimataifa wanazungumza swala zima la uhamiaji haramu, uhamiaji usiofuata sheria. Kwa hiyo hili inajengwa kwa sababu Ulaya na Marekani sasa hivi wanaongoza vyama vya mlengo wa kulia, wanaita far right movement, vyama ambavyo vinaamini katika kulinda misingi, kutunza utamaduni, sera za utaifa. Marekani kwanza unaambiwa au unaambiwa, nimeona kwa mfano juzi hata nchi ya Chile ameshinda kiongozi wa mlengo wa kulia. Kwa hiyo kuna wimbi duniani la viongozi ambao wanatakiwa kulinda sera za utaifa. Kwa sasa hapa, kwa sababu sisi Afrika ni sehemu ya dunia, lazima tuweze kuangalia trend ya kimataifa. Je, sasa hivi mtazamo ni nini? Mtazamo ni nini? Sasa hivi hawa watu wanataka mbaki katika nchi zenu. Tunzeni amani, tunzeni utulivu wa kisiasa, kuweni na umoja, jengeni. Trump amewaambia watu wa Sudani, kama nakumbuka, aliwaita jina baya kabisa na akawaambia wazi, Kutazama. Kwa hiyo ni kwamba Trump anaonyesha kwamba yeye anataka wananchi wa Kiafrika wabaki katika nchi zao. Kwa hiyo katika upande mmoja inatusaidia kwamba tuweze kujenga mataifa yetu.
Sawa. Kujenga.
Na kimsingi lakini Trump kumtazama hata kipindi chake cha kwanza, sera yake mambo ya nje ya Afrika ameshajiweka wazi kwamba yeye kipaumbele sio Afrika.
Kipaumbele chake ni nchi yake na kuifanya kuwa kubwa kubwa.
Ni nchi yake kwanza na kuweza kuifanya kuwa kubwa. Kwa hiyo lazima tuweze kumuelewa.
Sawa sawa. Nikiweka sawa ni nchi takriban 15. Ziko nchi takriban 15. Pia kwa Afrika ziko za kutosha, Senegal, sawa bwana, Zambia, Zimbabwe, Nigeria, Mauritania, Malawi, Gambia, Gabon, Ivory Coast, Benin, wote hapo tupo hapo hapo. Sawa bwana, Angola, vitu kama hivyo. Lakini Tanzania yenyewe imesema kwamba
Unafanya mazungumzo ya kidiplomasia.
nafanya mazungumzo ya kidiplomasia. Hilo tutalichambua kwenye kitaifa. Taarifa ambayo ilitolewa, fikiri tutakuja kupiga zetu kitaifa hapa. Taarifa yenyewe ilikuwa inasemaje? Wakati huo huo Venezuela wanasema kitendo cha Marekani kuzuia meli yao, sawa bwana, hapo kuna mambo mawili mchungu. Kuna ishu ya mafuta, sawa bwana, kupigwa bani kule, alafu kuna ishu ya meli. Anasema ishu ya kuzuia meli yao kutachochea vita kwa kiasi kikubwa sana, na Venezuela wanasema muda wote kinaweza kukanuka, yani muda wote ule. Nimestuka kasema jamaa
Wanajiamini nini?
moja kitu nilijiuliza hicho, jamaa jamii nini? Sawa bwana.
Na hapo kumbuka wanamwambia Marekani hapo. Na wanamwambia Trump.
Unamwambia Marekani mzee mwenzangu, Trump, yani jamaa anasema sawa bwana, jamaa anasemaje unajua? Kwapi? Jamaa anasema bwana, yani hivyo wanavyofanya ni vitisho vya kufanyaje, vya kuchochea vita.
Vya kuingilia vita na kuingia uhuru wetu.
Wanaingilia uhuru wao kwa muda wote.
Kitawaka.
Yani muda wote. Rais wa Marekani wakati yeye ameamuru kuweka vizuizi hivyo kamili na cha ujumla kule Maduro kule. Sawa bwana. Anasema mbwai iwe mbwai.
Bye.
Rais wa Venezuela Nicolas Maduro.
Yes, kwanza ni kwamba unajua Trump anaamini Nicolas Maduro ni mtu ambaye alishinda kwa ujanja ujanja kwenye uchaguzi wake. Lakini vile vile Wamarekani wamekuwa hawafaidiki na mafuta ya Venezuela. Unajua Venezuela ni taifa ambalo ina hifadhi kubwa mafuta duniani, lakini Wamarekani hawanufaiki. Na kuna dhana ya kimkakati inaitwa Pax Americana. Ni dhana ambayo inasema hivi, mahali popote kwenye utajiri wa mafuta na dhahabu, Wamarekani lazima tuweze kufaidika kwanza.
Mahali kokote.
Mahali popote ambapo kuna mafuta na dhahabu, Wamarekani lazima tuweze kufaidika kwanza. Moja masa ya kijiopolitiki ya Marekani ni usalama, uchumi, balance of power. Na utajiri upo wapi? Kwa hiyo wanaamini uranium, madini, mafuta ni ya kwetu sisi. Kwa hiyo kama hawayapati, utapigwa, uweze wakakung'oa, wakatengeneza vibaraka au propaganda. Kwa hiyo vita ambayo sasa hivi anaingia nayo Nicolas Maduro ni vita ambayo kimsingi watu wanapambana kuhusu mafuta. Na hebu angalia, na hii Trump naye anaonyesha wazi kabisa kwamba anachotaka yeye ni mafuta. Unajua sasa hivi Bwana Lupokela, tunaishi kwenye dunia ambayo yani ni ya ukweli na uwazi. Yaani kwa mfano anachoambiwa Ukraine, bwana sikiliza, sisi tunataka eneo lako hilo.
Unaambiwa direct yani, watu wasubiri.
Direct kabisa. Anachoambiwa Taiwan, sikiliza, wewe huwezi kuwa huru, tunataka hayo maeneo yako. Anachokifanya leo hii kwa mfano Israeli, kwamba wewe Palestina hapa huwezi kuwa katika hii nchi.
Nchi.
Trump anawaambia Afrika, sikilizeni, kaeni huko nini kwenu, msije huko kwetu.
Kwenu.
Trump anawaambia Maduro, sikiliza, sisi tunataka mafuta. Na tunapozungumzia leo hii hapa kuna madege na wanajeshi zaidi ya 30 wapo kwenye pwani ya Venezuela.
Lakini kwa kauli ya Nicolas Maduro ana msuli wa kusimama kidete.
Maduro anawategemea China, anawategemea Urusi, anawategemea Iran. Hao ndio mataifa ambao watakumpa backup Nicolas Maduro.
Maduro.
Sasa tangia hii kasheshe ianze kama wiki tatu, China hawajatoa kauli yoyote. Wametulia kimya.
Wametulia kimya, wamenyuti.
Yes.
Urusi wamenyuti.
Urusi hawajatoa kauli yoyote. Urusi waweza kuelewa kwamba wana vita Ukraine. Kwa hiyo hawezi kutapanya silaha zao maeneo mbalimbali.
Kusema bwana mengine.
China silaha yake yeye anaamini katika kupata faida za kiuchumi kuliko kutumia vita. Kwa hiyo kama Maduro akiacha peke yake China asipoingilia na Urusi anaweza kapigwa kesho asubuhi.
Hatoboi. Maduro kama akisimama mwenyewe hatoboi.
Hawezi kutoboa kabisa.
Bwana, kwa wale ambao huwa wana ndoto ya kwenda Marekani huko na maeneo mengineyo wakisema kwamba wataenda watapata mahusiano huko, sawa bwana, ya ndoa au kutafuta wachumba na kisha baadaye kubaki huko, kuna taarifa zenu.
Tafuta wachumba.
Sasa ukiwachilia mazuio yale ambayo naye kwa bara la Afrika na vitu kama hivyo, jamaa mmoja kutoka Ghana yeye anakabiliwa na kesi pale Marekani baada ya kuonekana kuwalaghai wanawake tena vibibi vizee ili kujipatia fedha. Huyu jamaa kutoka Ghana yeye alikuchukua mfanya ni kulaghai kwa njia fulani kama mapenzi hivi ili alafu sasa mbaya ni mabibi kaka
Kama nawapenda wabibi. Mabibi. Alafu unajua wabibi kule washaika hifadhi zao kubwa za pesa.
wana pesa za kutosha.
Wana mahela kibao.
Kuna jamaa mmoja kwa anasema Zanzibar, bwana, mimi hata nikipata bibi wa Kimarekani
Sasa bibi ya bilioni 3, bilioni 3 benki kaka.
wewe unataka nini tena?
Wataka hivi.
Wewe sikiliza, tafuta hela. Usitegemee vya watu.
Kutokea.